Shalom, shalom. Haleluya, apewe sifa Yeshua. Haleluya, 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 apewe sifa Yeshua. Nataka kufafanua hatari ama umuhimu wa milango ya kiroho katika maombi. Maombi sahihi anayotaka Mungu. Uwe makini kwa sababu wahubiri wengi wamekuwa wakiwaambia wanadamu ombeni bila kukoma. Sasa utaombaje? Nitajua naombaje? Of course natamani niombe bila kukoma, lakini nitajua naombaje? Haleluya! Ese prepaila taila isa. Kuna kitu inachoitwa milango ya kiroho kwa mwanadamu. Milango ya kiroho kwa mwanadamu. Haleluya, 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 haleluya. Hiyo milango ya kiroho ndio sasa ndio unafaa kudeal nayo, ili unafaa kushughulika nayo ili uwe na maombi sahihi. Oh, la glory Masia. Hiyo miise la kai la pari Mosaya. Hiyo milango ya kiroho usipokuwa makini nayo utaishia kuomba maombi mengi yasiyokusaidia. Na utaishia kuonekana kwamba unamsihi Mungu sana ndiye akusikie, na ambapo sio sahihi. Mungu hapendi kuenda, Baba, wewe unajua Mungu umetukuka vyote, Bwana, yani kwa machozi na vilio ili akusikie. Kuna namna ambayo unaweza ukamwendea Mungu kwa usahihi na ukasikiwa. Ni kama tu, haleluya, haleluya, haleluya. Ni kama tu umeambiwa kwenye mtihani, ili swali ukijibu usipitishe sentensi 4. Unaweza jibu kwa point 4 na ukapata 4 marks. Lakini kuna yule ambaye ataanza kuexplain, explain karibu paragraph kubwa. Yaani point zinatafutwa tu ndani. Hiyo ndio maombi. Kuna maombi mengi yasiyo na maana na kuna maombi mafupi yenye nguvu sana. Kwa mfano ndio hujafikia level ambazo nipo, lakini kwa mfano mimi ninasema tu, Baba, naomba hivi na hivi. Bas. Tena hata siombangi, yani natoka natenda kitu. Maana Roho wa Baba yu juu yangu. Haleluya. Lakini sasa nataka nishughulike na wewe maombi sahihi. Utaombaje maombi sahihi? Hizi milango za kiroho nataka ni deal nazo jinsi zinavyoweza kukusaidia katika maombi. Kabla nianze, nataka nisome Mathayo mlango wa 6 mstari wa 6. Maandiko yanasema, Mathayo mlango wa 6 mstari wa 6. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Haleluya. Ukishaingia kwa chumba cha ndani, nimewambia mwanadamu ana vyumba viwili, huu mwili wa nje na roho yako. Sasa chumba cha ndani ni roho yako. Roho ya mwanadamu inakaa wapi? Ndani ya mwili wake. Kwa hiyo ndani ya mwili yako ndo kuna chumba cha ndani, ndio roho yako, sio cha nje. Sasa kama chumba cha nje kina macho, mlango wa kiroho macho, kuna mdomo, kuna masikio na kuna akili. Hiyo ni chumba cha nje. Pia roho iko na hivyo vitu. Roho iko na akili. Maana wanasema mtu wa sasa anafanana na mtu wa ulimwengu ujao. Yaani wewe hivi jinsi mwili wako wa damu na nyama unavyokaa ndivyo roho yako inavyokaa. Haleluya, masele masai. Maana mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu sio mwili bali Mungu ni roho. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa kama roho, na hiyo roho ilikuwa inamfanana Mungu. Kwa hiyo roho ikafanyika mwili. Ndio maana Mungu alivyofanyika mwili ni mwana wa Adamu, mwana wa Adamu na mwana wa Mungu ni Mungu aliyefanyika mwili. Yaani manake Mungu akifanyika mwili atakufanana kwa kila kitu. Ndio maana una macho mawili, mwana wa Adamu ana mawili, una mdomo mmoja ana mmoja, una masikio mawili ana mawili, una akili ana akili. Kwa hiyo hizi milango sasa, kwa nini nina swali ambalo jiulize, kwa nini ukiomba lazima ufunike macho? Huwezi kuomba ukiwa umefunua. Watu watasema ukiwa umefunua mawazo yataenda mbali. Maana ukifunua hivi, huu ni mlango wa kiroho, upo wazi.
Ukiwa wazi utaingiza mambo ya ulimwengu, utakuwa unaingiza vitu tofauti. Ndio maana unaambiwa ingia katika chumba cha ndani, yani ingia kwa roho. Maana hivi vya mwili lazima vizimwe. Hizi milango zinazotenda kazi kimwili lazima zizimwe. Utazima aje hizi milango hizi zinazotenda kazi? Ili uingie kwa chumba cha ndani, lazima uzime chumba cha nje. Haleluya. Utazima aje macho? Ndio maana tunafunga macho ili tusione chochote. Yaani tumefunga huu mlango, tumefunga. Sasa kuna hatua ya kufunga milango ndo ukaanza kusali. Anasema ingia ndani, ukisha kufunga mlango sasa ndo usali. Kama bado hujafunga mlango huwezi ukasali, unaomba vibaya. Haleluya. Na milango ni macho, mdomo, masikio. Macho tunafumbaje? Macho ni virahisi, nikifunika hivi sitazami chochote, bali nimefunika. Kuna yule atafunika kwa ujasiri na kuna yule atafumba. Kuna kufumba macho na kuna kufunika macho. Kufumba, you lock, hiyo mlango unaifunga. Mbona nifunike macho nikiomba? Kwa nini mtu ambaye mmeshuhudia kwamba hata kumsifu Mungu, mtu ambaye anaimba hapo mbele kuwaongoza katika praise and worship, akiimba kama amefunika macho kwa worship, utaona huo wimbo ukikugusa, ukigusa watu na ukiwa na nguvu. Lakini akiimba akiwa amefunua macho, hainuliwe Bwana wa hiyo wimbo haina nguvu tena, hata pengine anaimba hivyo mzinzi tu. Lakini akiwa amefunika macho, utaona hiyo ujasiri, machozi akiwatoka watu. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Wewe ndiye Mungu, umeinuliwa juu. Ukiwa umefunika macho, hata wewe jaribu sasa hivi kuimba kama umefunua macho, umeinuliwa juu, utaona kwamba hata hauna, yani hata haupo serious. Lakini imba kama umefunika macho, wewe unaweza, umeinuliwa juu. Yaani kuna ile kumaanisha ukiwa umefunika macho. Kumaanisha kwa nini? Kufunika macho tunafunika ili tujazwe na ujasiri na imani. Paulo anasema tukisongee kiti cha utukufu cha Mungu kwa ujasiri, tukijua sisi ni warithi bali si watumwa tena. Haleluya! Sisi ni wana na tu warithi. Na imani, lazima tumuombe Mungu kwa imani kubwa. Haleluya, bremese kalamaiti. Kwa hiyo kufunika macho inaleta imani na ujasiri. Kwa hiyo na yule ambaye anaimba, lazima ukitaka kuomba, ukiimba imba umefunika macho. Kwa nini ujasiri na imani? Ujasiri na imani. Kwa hiyo huu mlango umeshaufumba, umeshahama kwenye ulimwengu wa mwili. Ukifumba umehama kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa hiyo imani inakubeba na inakuingiza katika chumba cha ndani. Hiyo imani ambayo umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa, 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 mapepo yachomeka, umeinuliwa juu. Yaani hiyo kufumba macho inakusaidia kujawa na ujasiri na imani vitakavyokutoa katika chumba cha nje na kukuingiza kwa chumba cha ndani. Haleluya. Na sasa hizi milango mbili, hii masikio za utafumba aje masikio? Utaenda ufunike hivi na kushukuru. Hiyo ni ya kimwili. Tunaeleza mambo ya kiungu kwa njia ya kiungu. Maana Roho Mtakatifu ayajua maandiko yake, kwa hiyo anakueleza jinsi ipasavyo. Halebesa kalamasi, nayajua yote niyasemayo, maana nalikuwepo nayo tangu kuumbwa kwa mwanadamu. Haleluya, rese prepaila ya sid. Kwa hiyo kufumba masikio ni huo ujasiri. Ndio maana mtu hawezi anza kuomba kabla hajafunika macho. Unasikia tufunike. Mkishafunika, funika, kaa dakika moja, kaa umenyamaza.
Ukitafakari kuhusu Yerusalemu, nyumbani kwa Mungu, ukitafakari hata andiko moja tu, unapaswa kufumba macho, umepiga magoti, ukitafakari andiko moja: aniaminie mimi hatahukumiwa, bali asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Ama unataja tu andiko moja, unafumba macho, umepiga magoti, uko peke yako, na hata unataja kwa kinywa chako andiko moja ambalo huwa linakupa moyo kumsongea Mungu. Kama naweza tumia andiko hili, aniaminie hatahukumiwa, bali asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Na nanyamaza nikitafakari ile andiko, ujasiri unaanza kunijaa na imani. Kwa hiyo ujasiri na imani vinatumika kufunika masikio. Sasa tunafumba masikio kwa imani na ujasiri. Kuna watu wanaomba na kutukuza na kuinua na kuabudu, ewe ni Mungu unaweza. Hiyo ni maana kupayuka, haina haja. Lakini sasa masikio unafumba. Sasa maombi sahihi ambayo Mungu anayajibu ndo haya. Kwa hiyo ujasiri ambao umekuja kwa kufunika macho, tunafunika macho tujawe na ujasiri. Ujasiri, kumbuka andiko moja tu ambalo umelisoma, kama amini amini, maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Unaongea tu kama umefunika macho, umepiga magoti. Nyamaza kwa dakika moja ukitafakari hilo andiko. Kwa nini? Hilo andiko ndio imani sasa. Hilo andiko ndio imani. Aniaminie hatahukumiwa. Mimi namwamini Mungu, nijapokufa nitapita toka bonde la uvuli wa mauti, nitaingia Yerusalemu. Kwa hiyo umefunika macho, imani ikikujaa na ujasiri vinafunika masikio, inabakia mdomo. Kwa hiyo umeshafumba hapa, umefumba hapa, inabakia mdomo. Sasa mdomo na akili ndio zimebaki, ili ukuwe sasa ukianza kuomba unakamilisha maombi sahihi. Mdomo na akili sasa vinafumbwa na kitu kinachoitwa lugha za malaika. Sasa hapo nimeshakuta watu wengi hawaneni kwa lugha. Hivi mtumishi sineni. Sasa nakufunza njia ambayo ni rahisi sana wewe kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akili na hapa. Kwa nini nimekuambia useme andiko? Maandiko ukisema akilini, pia ujasiri inatumika kuzima akili ya mwanadamu. Hiyo ujasiri, sikiliza, pengine unanena kwa lugha, umesema kwamba amini Yohana 6:63. Hata haufai kukumbuka chapters, unafaa kukumbuka information yenyewe. Amini amini nawaambieni, maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Umepiga magoti ama umefumbua Biblia na ukasoma kifungu, ukipiga magoti sema hicho kifungu. Basi Yeshua akatoka na kuelekea kule Nazareti, akamkuta kiwete mmoja, akamwambia inuka, akainuka. Umefunika macho, umepiga magoti. Nami Baba nakuamini, nitainuka katika udhaifu wangu wa kukosa Roho Mtakatifu. Umefunika macho na unanyamaza kwa muda. Silence for 1 minute, 2 minutes. Silence. Ukitafakari ile andiko linatimia aje kwenye maisha yangu, kuna ujasiri inaanza kujaa. Bas Roho Mtakatifu hiyo ujahekele masekere masia na nekere malai la lalai salalidre masia. Hata mi nikikufunza hivi nahisi ujasiri. Ujasiri unaanza, umenyamaza tu kimya. Ukinyamaza hivyo, hilo andiko pia ni imani na ujasiri. Tumefunika macho. Ujasiri na imani vinatumika pia kufumba akili. Akili ikifumbwa hivyo, kama umeanza kunena kwa lugha, utaanza tu direct. Nimefunika macho nikasema, amtegemeaye Mungu ni kama mlima wa Sayuni, hatatikisika. Mungu amtegemeaye Mungu ni kama mlima wa Sayuni, hatatikisika. Anza kutafakari na mtegemeaje. Mbona unatafakari kutumia akili? Hiyo ndio saa kufunga mlango unaoitwa akili, kufumba. Maana inafaa tuzime vya mwilini tuingie kwa vya ndani. Sasa hii ndio kuingia kwa chumba cha ndani, kuingia. Sasa huu mlango ambao ni akili Unafikiria amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, huku moyoni amemwacha Mungu. Na unanyamaza, mimi namtegemea Mungu wangu. Umenyamaza tu kimya, umefumba macho kwa ujasiri. Utaanza kuona hata machozi yakianza kuning'aninga kwenye macho yako. Ukisha sasa hiyo ndio kufumba akili, uingie kwa chumba cha ndani. Chumba cha ndani sasa kuna Roho Mtakatifu huko kwa wenye mmejawa. Sasa imebakia mdomo. Mdomo kama umefanya hivyo utaanza tu lise bala masika ramasi. Yaani lugha inaanza tu juu tayari umetenda vizuri sana. Na pia hii lugha inafumba. Ndio maana Roho Mtakatifu, maandiko yanasema walipojawa na Roho Mtakatifu walinena, walitamka ndimi za moto kama Roho alivyowawezesha kutamka, as the Spirit gives utterance. Utterance, yani Roho mwenyewe ndiye anatamka. Lesa libakaila baisa lemasia renaisa la kalalalaila leise masaila ise. Yani hujui neno next. Kwa nini? Akili yako haitumiki hapo. Yani umezima akili, umefumba masikio, umefumba macho, kinywa tayari kimefumbwa na ndimi. Kwa hiyo mwili wa nje hauombi, umeingia kwenye chumba cha ndani, tena unaomba kwa siri. Siri ni nini? Siri ni lugha za malaika. Kwa hiyo reka rabashika malamaseka, nawapa chakula kitakatifu kitokacho mbinguni. Nimeshuka kwenu ili niwe msaada kwenu. Nimeshuka kwenu ili niwafanye kuwa hai. Nimeshuka kwenu maana Baba amenipa wote wenye mwili, nami nawahuisha wale nitakao. Hakuna ajaye kwangu ila amevutwa na Baba. Maana mimi na Baba tu umoja. Baba ayajua matendo ya Mwana, naye Mwana ayajua matendo ya Baba. Maana Baba amjulisha Mwana matendo yake na mapenzi yake. Gori malaika la Isa hele mesali ya Mesia. Kwa hiyo sasa umefumba akili inazimwa. Ndio maana ukianza kunena kwa lugha haujui next. Kwa mfano nitanena kwa lugha hii. Glory maya saya saya kaya kaya maya saya kaya maya saya saya maya aya saya kaya maya sia aya maya sia kaya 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 ya maya saya aya saya kaya. Haujui next, lakini uko sure maneno inatoka. Ni kwa nini? Akili imeshazimwa na imani na ujasiri. Ndio maana tuombe kwa imani na ujasiri. Unamtazama Danieli, alikuwa na imani na ujasiri. Nijapotupwa kwenye tundu la simba, mimi ni mwana wa aliye juu, yani mimi ni mtakatifu, nitawazima hao simba. Mungu aweza kuwazima makano ya simba. Haleluya! Tuombe kwa ujasiri. Nasema Eliya aliomba kwa bidii na kwa ujasiri, mvua haikunyesha. Uwe na imani mwanangu, uwe na ujasiri na imani. Ni maandiko. Ndio maana nimekuambia tamka andiko moja kabla kuomba. Yesu mele mesala mesea. Na ujasiri ni nini? Jua kwamba Mungu aweza kunisamehe hata kama nimeua. Ujasiri unaupata kwa kutazama hizi mahubiri ninazozihubiri. Hamuoni nikihubiri kwa ujasiri? Nikikupa ujasiri ni kuomba, na hivyo ukiendelea ndo ujasiri unazidi. Ujasiri unajijenga. Ujasiri haupeanwi. Ola mesele gadabasika yala mayananda ya sali ya sali. Mbona akili yako haijui ndimi ambayo utatamka next, yani ndimi ambayo inafuata maneno ya ndimi. Kwa hiyo naweza nikanena kwa lugha nyingine. Alidra salalidra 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 sadra masadra kalalidra sai lidra malaidra salalidra lidra salalidra leite halalidra salalidra leite. Yani sijui neno next, lakini inatoka. Li brahma lama brahma sala bama sala kalabama laba selebaila laba elemelaiba ili salabaila. Yani you don't know the next. Mbona akili imeshazimwa? Ndio maana hata mhubiri mzuri akili huwa inazimwa. Na mhubiri mzuri huwezi andaa somo. Mimi siandaangi masomo. Nikuja tu niweke simu hapa, Biblia hapa, niweke tu kamera hapa, Biblia hapa. Of course, hata Biblia sasa itafika mahali na quote tu, sisomi. Kwa sababu ukisoma unaharibu hiyo connection. Maneno huwa yanatoka tu kwa sababu amini.
Msifikiri fikiri mtasema nini mkipelekwa mbele ya maliwali, mbele ya masinagogi na wakuu wa makuhani, maana mtapewa saa ile ile neno mtakalolisema na Roho wa Baba, maana si ninyi msemaye, bali ni Roho wa Baba ndani yenu. Kwa hiyo ukiona mhubiri anakuja na laptop hapo mbele, "Praise the Lord, praise the Lord, we gonna find the believers here." No, amuone mhubiri anakuja na two point. For what? My son, you are lost. You are lost. That is theology. Ama akuja anawapatia andika za tu. Roho Mtakatifu anatenda yote. Roho Mtakatifu ni wapae ninyi, ni wa kweli. Nitashuhudia kama mwanadamu. Wakati ambao Mungu wa mbingu ya pili, haleluya, hakufanyika mwili, lakini Mungu wa mbingu ya kwanza alifanyika mwili. Na Mungu wa mbingu ya kwanza afanyikapo mwili, Mungu wa mbingu ya pili amefanyika mwili, maana ni mtu mmoja tu. Lakini sasa kufanyika kwao, huyu Mungu wa mbingu ya pili alifanyika Roho Mtakatifu, na Mungu wa mbingu ya kwanza akafanyika mwili wa damu na nyama. Kwa hiyo vikaunganika, vikakuwa Roho wa Baba anayeishi ndani ya mwili. Mwili ndo huu unaouona kwenye kamera, lakini roho inayokaa ndani ndo ya Baba. Niliwaambia sentensi ya kimakini sana. Ukishika hii sentensi, najua hamuelewi kwa sababu ya level za kiroho. Ukishika hii sentensi utaelewa. Mungu ni roho ya roho. Sikiliza, Mungu ni roho ya roho. Mwana ni roho. Mnanielewa? Kwa hiyo Mungu ni roho ya roho, kumaanisha Mungu akifanyika mwili anakuwa sasa roho. Ndio mtaelewa tu. Ndio maana Biblia inasema Mungu ni roho. Sasa Mungu ni roho, tayari ameshashusha kwenye hadhi yake. Yaani Mungu wa mbingu ya pili, Mungu akifanyika mwili anafanyika Roho Mtakatifu ndio mwili wake sasa. Haleluya. Na mwana wa Mungu akifanyika mwili sasa ndiye anavaa damu na nyama tena, ndiye anakaa katikati yenu. Lakini huyo mwana wa Mungu ni Roho Mtakatifu, lakini akifanyika mwili anafanyika sasa damu na nyama mnazoziona. Lakini sasa Mungu Baba mwenyewe ni roho ya roho. Mwana wa Mungu ni roho, na Mungu Baba mwenyewe ni roho ya roho, na sio watu wawili. Hii roho ya roho inakaa ndani ya roho. Haleluya. Roho ya roho inakaa ndani ya roho. Ni kama kuna chupa na kuna maji ndani. Sasa sikiliza, hii chupa ya maji huu nje, ukibeba chupa ya maji unashika chupa. Chupa ndio mwili huu wa damu na nyama unaouona. Ndani si kuna maji. Sasa hayo maji ndio mwana wa Mungu, ndio mwana wa Adamu. Na ndani ya hayo maji sasa tunaweza sema kuna tena maji ya maji, kuna maji mengine ndani ya hayo maji. Sasa hayo maji yaliyo ndani ya maji ndio Baba. Ndio maana mwanadamu anasema mimi na Baba tu umoja. Lakini chupa nje ni mwili wa damu na nyama. Maji ni roho. Ndani ya maji kuna maji ya maji. Sasa maji ya maji ndio roho ya roho. Spirit of spirit. Nitaeleza kama wasomi hivi. Kuna particle na kuna particle of particles. Ndani ya particle kuna two particles. Kwa hiyo roho ya roho inaweza jaza roho. Ndio maana mwana wa Adamu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Tena anageuka anasema mimi ni kabla Ibrahimu nalikuweko. Kwa nini? Nalikuweko. Mimi niko. Kwa nini? Yeye bado ndio Baba. Mwana wa Mungu ndio Baba. Yeshua ni mmoja na ni yeye akuhubiriaye. Ese glorita mala masia. Nilikuwa nimefika kwenye mlango, nilikuwa natoka nje ya somo. Kwenye huu mlango sasa mdomo unafungwa na ndimi. Sasa hizi zingine zinaweza zikafungwa kiwa na damu, lakini hapa ni ndimi. Kwa hiyo kama bado hujapokea ndimi utafanyaje? Funga hizi zingine venye nimekueleza, Kwa kutumia maandiko na ujasiri. Ndio maana unapaswa meliaselebayasayasika mola masia. Ndio maana mnaona ujasiri, ujasiri, faith, imani ya kwamba nimepiga magoti, hakika mbingu inanisikia. Japo mimi natenda dhambi, hawajanipa ndimi, hawajanipa lugha na Roho Mtakatifu, lakini Baba ninarudi. Hiyo toba ya ujasiri na imani itakupa Roho Mtakatifu hata kwa siku moja, hata kwa sekunde. Ndio maana mnaomba ho baba, ho baba na mpati. Fungeni kwanza. Before you start praying, close your door. Maandiko yamesema kabla hujaanza kuomba funga mlango. Alafu kitu ambacho nitawaoni ni kitu moja. Watu sijui mnafikiriaje. Unahubiriwa sasa hivi Yeshua, tena utaenda kuhubiriwa Yesu. Chagua, kama ni Yesu enda kwa Yesu, kama ni Yeshua enda kwa Yeshua. Ni siku za mwisho, mtaangamia. Mkitapatapa hivi mtaangamia. Mungu anarudi hata kupata huko huku huko huku huko huku. Watu wa nyakati za Nuhu wangeokolewa. Kuna wale ambao wangeokolewa, kuna wale ambao Nuhu alikuwa anawahubiria wanakubaliana na Nuhu, lakini kwa sababu wanakubaliana na Nuhu, tena wanakwenda kujadili na wengine ya kwamba hivi Nuhu anasema ukweli, hivi Nuhu ni wa Mungu, hivi huyu Nuhu yupoje? Na kujadili huko. Kumbuka, mtu asiye na Mungu ana shetani. Mtu asiye na Yeshua na Yesu. Yesu hajasaidia ulimwengu. Yesu amesubiriwa, hajarudi kunyakua ulimwengu. Lakini Yeshua ni mhubiria, anarudi. Na yeye ndiye Mungu wa mbingu na nchi. Yeye ndiye akuhubiriaye na kuandaa ili nikutwae tena. Mimi na Mwibrania hakuna tofauti. Tofauti ni kwamba yeye ni kuhani mkuu katika ufalme wangu. Ndio maana Paulo, mtu aliyeelewa Biblia, Paulo anasema nalifundishwa Biblia na Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye alimfunza Paulo, akajua kwamba kwenye Waibrania 8 huyu ni kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki. Lakini kwa sababu neema ilikuwa ya Wayahudi, Paulo angewaambia kwamba mataifa, tegemeeni Kristo mwingine atakuja katikati yenu. Lakini kwa sababu neema yao ilifinywa kwenye taifa moja, hawakujua. Ndio maana Paulo anataka kukuja Asia, anaambiwa hapana, usiende Asia. Watu wanasema Paulo alihubiria mataifa. No, it is a lie. Paulo alihubiria Waibrania, Wayunani. Wayunani ni akina nani? Hawa ni Waibrania walioishi nje ya taifa la Israeli. Ndani waliitwa Waibrania, Wayahudi, na nje waliitwa Wayunani. Ndio maana Paulo alikuwa anatuma kwenye mahekalu, masinagogi. Wayunani walikuwa wanamwabudu Mungu aliye hai. Walikuwa wanamwabudu yule Mungu wa Musa, maana wao ni kipande cha Musa, wao ni kipande cha Waibrania. Lakini kwa sababu wanakaa nje ya taifa la agano la Israeli, kwa hiyo wao wakaitwa Wayahudi Wayunani. Haleluya! Mataifa alikuwa anakuja tu mmoja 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 mmoja, lakini tena Paulo alikuwa anashangaa kwa sababu mataifa yeyote ambaye mitume walikutana na yeye walikutana na uwepo wa Mungu wa nguvu sana, maana mataifa ana imani kubwa. Mataifa ana imani kubwa. Ndio maana hata Kristo mwenyewe yule Myahudi alipokutana na mataifa alisema, sijapata kuiona imani kama hii katikati ya Israeli. Ni kwa sababu gani? Mataifa wana imani na ujasiri, maana uokovu wao ni compact, uokovu wao ni technical, uokovu wao ni wa hali ya juu sana, ni mambo ya rohoni, mtu haoni, yani ni mambo ya rohoni ya juu, ni ya level za juu sana. Ndio maana imani na ujasiri iliyowekwa ndani ya mataifa, ndani ya mzungu, ndani ya Muhindi, ndani ya Mwafrika ni tofauti na imani iliyoko ndani ya Myahudi. Myahudi imani yake ilikuwa ya mazoea na Mungu, lakini imani ya mataifa ilikuwa kubwa mpaka Wayahudi wakaamua kuficha mambo mengine, wakaficha jina la Yeshua. Wanajua ni Yeshua, lakini wananyamaza kwamba mataifa wapotee. Ainuliwe Mungu, sio Wayahudi peke yake. Na hata Mungu si Myahudi. Haleluya! Mungu si Myahudi. Kama ikiwa kuhani Mariamu hakutundikwa mimba na Yusufu, Mimba ilikuwa ya roho. Kwa hiyo roho ndio baba wa huyo mtoto, sio Yusufu. Yusufu ni stepfather. Hivyo ndivyo ilivyo. Mungu sio wa taifa. Mungu sio mweusi. Mungu sio mzungu. Mungu ni roho, na roho inachukua umbile lolote. Roho inaweza kuwa nyeusi, roho inaweza kuwa mzungu, roho inaweza kuwa muhindi. Ndio maana malaika anachukua any appearance. Acheni ubatili wa dini zenu, geukeni mkatubu dhambi zenu, mkafanyike viumbe vipya. Ninahitaji kikombe kisafi, sio kichafu. Tunajua vizuri mtu hunywea maji kwenye kikombe kisafi, si kichafu. Mbona moyo wako ni mchafu? Mbona moyo wako ni mchafu? Alafu ubaya wa watu wengi, mnatazama wengine kwamba mimi nipo sahihi. Hakuna mtu yupo sahihi chini ya neema ya Kristo Yesu. Kama hujawahi, ndio maana nahubiri vitu vigeni. Ninyi mnaomba ninavyohubiri. Kwa hiyo nyenyekeeni chini ya mguu wa Masihi wa Bwana aliyetumwa kuandaa Israeli. Israeli wengi walimwamini mwana wa Adamu yule, ukaanza kuona, wanaanza kuona maajabu, ishara na miujiza. Mataifa wana imani kubwa. Ndio maana nakuambia, ukitazama wengine utamtazama huyu, kumbe huyu mtu siku moja analipuka kwa imani, na anajawa na Roho Mtakatifu, ananyakuliwa. Wewe unabaki ukiangalia hawa waombi vizuri, tazama kanisa la kwao. Alafu mtu ananiuliza swali jingine, nimedhani hizo swali alijanifurahisha. Ndio ni vizuri kuuliza swali. Swali lolote uliza. Ananiuliza, mtumishi, subiri kuhusu wanawake kufunika kichwa. Nikikuhubiria utashangaa. Ni tofauti. Nikikuhubiria hilo somo utalielewa vizuri. Na nakupa hili, hata mtoto mdogo anapaswa kufunika kichwa. Na nikikuhubiria nitafafanua, utashangaa. Ni mambo mageni ambayo hujawahi kusikia. Unasema watu wanapiga, lakini tafsiri yangu, tafsiri ya Roho Mtakatifu ni tofauti na wahubiri wote wa Yesu. Mwingine ananiuliza, mtumishi, nitatoa sadaka hapa ama nitatoa kule ninakoabudu? Maamuzi ni yako. Si sadaka ni yako, unataka kumtolea Mungu. Maamuzi ni yako. Kama unaona Yesu anakulisha neno lililo hai kwa kanisa lenu, basi nakushauri toa huko. Kama unaona hapa unalishwa neno lililo hai na Mungu wa kweli upo hapa, toa hapa. It is your decision. Na tofauti ipo. Kama Yesu anakulisha vizuri, na nakushauri, nashauri watu kwenye hii channel, ukiona ya kwamba unataka kutapatapa, usikuwe moto wala baridi, utahangaika sana. Enda kwa huyo Yesu ukiona atakusaidia. Lakini najua atakusaidia na atakutupa jehanamu. Amini nakwambia. Mungu angelijua hiyo neema ya Yesu inatosha, angelinituma. Haleluya. Na angelifanyika mwili. Mimi ni Mungu katika mwili. Mbona hamnielewi wanangu? Mbona mnapungukiwa maarifa? Nimewaeleza kuhusu Mungu wa mbingu ya kwanza na wa pili, mngekuwa mmeelewa. Haleluya. Selebe sele masaila ya masika. Hola kaila ya masiri ya saiti. Na kushauri, mtu anakwenda kutazama Yesu Kristo Nazareth, anakuja kutazama hivi, anakwenda kutazama ubatizo wa maji mengi, anakuja kutazama huku. Ndio, sio mbaya, lakini achana, chagua moja. Chagua moja. Wacha kujiwaste. Hutawahi jawa na Roho Mtakatifu hakika. Maana Mungu anataka kukuokoa una backslide. Anataka kukuokoa una backslide. Kwani mnadhani ku backslide ni nini? Mtu anadhani nitoe kanisani kwangu. Kwanza watu ambao wanahubiria hapa, itabidi mmacha kanisa. Itabidi wewe mwenyewe ukue kanisa. Sasa nitatoa kanisani mwangu ama vipi? Kwa hiyo unamwamini Yeshua ama Yesu? Kama ni Yeshua, toa sadaka kwa Yeshua. Kama ni Yesu, toa kwa Yesu. Basi. Kama Yoshua alisema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Waliotaka Baali waende kwa Baali, watoe sadaka kwa Baali, waangamie. Lakini jua kila matendo atendayo mwanadamu yatadaiwa kwake. Utadaiwa kwako. Utadaiwa yote uliyosema, utadaiwa yote uliyotenda. Haleluya.
Usikuwe mwepesi. Fikiri, fikiri, muombe Mungu. Mimi nakuunganisha na Mungu, sikuunganishi na mimi, nakuunganisha na Mungu. Na Mungu ni nani? Aniaminie mimi amemwamini Mungu. Maana mimi ni ndani ya Mungu na Mungu yu ndani yangu. Mimi ndimi Mungu. Mimi ndimi niko ambaye niko. Aliyesema na Musa ndiye mimi. Haleluya. Masele masahit. Aminini nyinyi mtapata kuokolewa. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ndio maana nawafumbua macho mpate kutazama nuru ya mbinguni na mkajua utukufu. Maana nuru imekuja duniani, wengi wamependa giza, wameikataa nuru. Lakini nuru itakaa na ninyi kitambo kidogo, kisha itaondoka. Wakati nitakapopaa tu mbele ya macho ya kila mtu, there is technology, ulimwengu mzima utajua. Maana nimetumwa kwa mataifa, na unajua mataifa ni ulimwengu mzima. Kule hatukuona na hatukujua kwa sababu tunaamini. Ni kwa sababu gani? Alipaa mbele ya mashahidi wa Israeli. Mimi nitapaa mbele ya mashahidi. Kwanza taifa la kuasi sana Marekani ndilo taifa ambalo nitainuliwa kwa wingu, nikipaa nitatoka kwenye taifa la Marekani. Ainuliwe Mungu. Sodoma na Gomora watamjua Mungu, maana Marekani ni zaidi ya Sodoma na Gomora. Lakini nitainuliwa hapo nikipaa, sio taifa jingine, ni Marekani. There is technology kwa Google, kwa YouTube, kwa Facebook, wapi watu wataona nikienda. Ndio mtajua nilihubiri ukweli. Mtahuzunika na kulia machozi, na hata mtaona nimeuawa, nimelala kwenye mji mkuu wa New York City. Hallelujah. Huu ndo unabii ambao nafaa kutimiza na nitatimiza ukiwa hai tu. Na ubiri ukiwa hai, naondoka ukiwa hai. Kwa hiyo jiandae, ponda moyo wako, ukemee na kurudi, waambie moyo wangu usinitupe kuzimu. Nahitaji kumwona Mungu wangu, nahitaji kumwona aliyenifinyanga toka mavumbini. Mimi ni kazi ya mikono yake, akapuliza hewa ya uhai ndani yangu. Nitakufa nilale. Picha zangu zinatumwa kwa mitandao mpaka na ma TikTok za mashetani, ma Instagram, ma Twitter or X, vitu zote zote nitaonekana kuwa kwangu na kupaa. Haleluya. Na hata kuhukumu dunia nitaihukumu ukiwa hai. Na kufunza injili uwe mtakatifu. Na kufunza injili uende mbinguni. Sikufunzi injili ya bra bra. Nanyosha kama Nuhu. Mungu ameniambia ataiangamiza dunia kwa gharika. Njooni tutengeneze safina tuepuke gharika. Waliomsikiliza Nuhu na wakaenda kujadili walipotelea huko. Lakini waliomsikiliza Nuhu na akatulia. Ndio maana kuandaa wewe ndio kanisa. Kule nakosali. Kwa hiyo unakosali, unasali kwa kanisa la Yeshua. Kama unasali kwa Yeshua toa huko. Kama sio la Yeshua usitoe. Basi kwa sababu sadaka inakwenda wapi? Ukifunuliwa ukweli na ukakataa kuufuata, tena sio msamaha wa dhambi, bali ni hukumu kubwa inayokufuata. Paulo anasema mtu ambaye amejua ukweli akarudi nyuma, akaonja kipawa cha mbinguni akarudi nyuma. Hii ni kipawa cha mbinguni. Hakuna mtu anakuja kwa hii channel kiurahisi. Wote wanaokuja hapa wanasikiliza haya maneno na wataingia mbinguni. Ukikuja kama usikilizi kuchunguza chunguza, ndipo neema itakutoka. Haleluya. Haleluya. Ndipo neema itakutoka, milango itafungwa. Ndipo utakapohuzunika na kuomboleza. Utamlaumu Mungu, lakini Mungu alikupa nafasi ya kuokoka. Hamjiulizi mbona nahubiri mahubiri ambayo yapo juu ya fahamu zenu? Ni kwa sababu mimi nalitoka mbinguni nikaja kwenu ili niwaokoe. Nami nimetumwa kama mkombozi wa ulimwengu ili mfanyike kuwa na nia zipya. Haleli selele selemayasika. Kwa hiyo milango ya rohoni hizi, mdomo unafungwa na ndimi. Sasa mtu atasema bado sina ndimi. Funga hizi zingine hapa, anza kuomba. Roho Mtakatifu aombange tu kwa lugha peke yake. Roho Mtakatifu anaomba kwa Kiswahili. Niombe kwa Kiswahili. Baba, nakuinua kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai, mtakatifu wa Israeli. Mimi ni mwanao, e Bwana uliye hai, na ukajitukuza katikati yao wapate kukujua na kukufahamu. Kwa kuwa wewe ni Mungu uliyenifinyanga toka mavumbini, e Bwana Mungu wa mbingu na nchi.
Lakini isekele masaya masihi lekele masia, siwezangi kuomba kwa Kiswahili. Haleluya. Siwezangi kuomba kwa Kiswahili kwa sababu nalitoka mbinguni, nimezoea vya mbinguni. Na pia shetani anang'ang'ana sana kuzuia uokovu wa wanadamu. Lakini shetani hayawezi ya Mungu. Mtoto mdogo huyo hayawezi ya Mungu, hayawezi kabisa. Hayawezi. Ukiwa na imani kama hiyo, majaribu yatakushinda. Mkisha kupigana siku ya uovu, simameni wanangu. Kwa hiyo kama hapa bado hapajafumbwa, kinachokubali Roho Mtakatifu yupo tu. Mtu yoyote ambaye ametazama klipu yangu hata moja ana Roho Mtakatifu. Ndio maana ni ngumu mtu ambaye amenitazama kutupwa jehanamu. Pengine ageuke tu awe mwana wa uharibifu, mwana wa uovu, aikatae neema ya Mungu, ataangamia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo tu. Si umetazama clip zangu yoyote, zitazame tazama, Roho Mtakatifu yupo tu ndani yako, lakini ni ile aha, bado hajajaa. Ndio maana paka lazima kuwe na mabadiliko yanafanyika. Kuna huzuni, mtu anasema nasikia huzuni. Kuna wale ambao hakuwa anaomba, anaomba sana siku hizi. Ni hivyo. Lakini bado Roho Mtakatifu hajajaa viwango vya lugha kulipuka, lakini yupo tu. Sasa Roho Mtakatifu akiwa yupo, lakini anavumilia katika uchafu. Sasa nini anachofanya? Anaanza kukutubia dhambi. Unasikiliza mahubiri haya ukiacha dhambi, na Roho Mtakatifu anakusaidia kuhuisha neno. Anatubu tu kwa Kiswahili. Baba, nakushukuru na kuinua nikisema ni asante. Wewe ni Mungu mwenye rehema na neema, e Bwana. Ukanikumbuka na kunirehemu maisha yangu. Baba, unaweza na unatosha, e Mtakatifu. Nimetenda maovu, nimeikimbia Bwana hukumu. Nimetenda maovu Bwana, nimetenda yasiyofaa mbele zako. E Bwana, unirehemu. Ni Roho Mtakatifu anaomba. Lakini akiomba akifika sehemu, ukizidi kutazama mahubiri na kusoma Biblia na kuomba, atakujaa, utalipuka tu siku yoyote. No worry. Bora una chembe ya Roho Mtakatifu ndani yako, mwana wa uzima. Lakini lazima ung'ang'ane, sikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Hiki ukishafumba, wewe sasa ukishafumba umeingia automatic kwa chandani, unatimiza maandiko. Maombi yako yanakuwa sahihi. Kwa hiyo hii milango kuweni makini. Mtu yote ambaye anaomba kwa akili, ninakutukuza na kuabudu. Haleluya, unayekaa pale palipotukuka. Mungu wa kweli, Mungu wa uongo wala hayafiki. Huwezi kuomba umefunika macho. Nimewaambia viji sababu. Masikio ukiona kwamba unaomba, mtu anaomba hapo kwa Kiswahili na unamsikia, chunga, chunguza, chunguza. Ama unaomba na hujaomba vizuri in that mtu akiongea nje bado unasikia. Hapana, hapana mwanangu, usikue hivyo, usikue hivyo, utatupwa kuzimu. Jehanamu ipo. Helme sakalamasia. Jehanamu ipo. Usidhihaki Mungu. Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Lakini mbona mtu akiomba kwa lugha karibu utamsikia ili hali yamefumbwa? Yamefumbwa kwa nini? Yamefumbwa kimwili, yakafumbuliwa kiroho ya mbinguni. Sasa ndio maana lugha ya mbinguni utaisikia. Kiswahili cha mtu ambaye anaomba kwa moyo wa dhati, ni Roho Mtakatifu ndani yake, anatubu, utamusikia. Lakini mambo mengine hutoyasikia. Haleluya. Na kufumba ni kwa nini? Si kuna watu mnasema nikifunika macho nahisi uoga katikati yangu, nahisi uoga karibu yangu. Ni mapepo. Kwa nini kufumba? Kuna watu wanasema nikianza kuomba nasikia ni kama kitu, mawazo yanakuja, mawazo yanakuja. Ni kwa sababu hujafumba. Huu mlango uko wazi, mapepo yanakuletea mawazo. Hapa wengine nikiomba ni kama mtu ananongonezea kwa umbali, kama mawazo, kama dhamira, ananongonezea mambo ya kiulimwengu. Wengine wanasema naanza kufikiria maisha, wengine wanasema naanza kufikiria nini? Naanza kufikiria maisha. Wengine wanasema naanza kufikiria tu mambo mengine, sio maombi. Ni kwa sababu milango yako iko wazi, lakini utakapofunga hutafikiria chochote, utafikiria tu wokovu wako na ondoleo la dhambi lililoletwa na Mwokozi asemaye na wewe sasa hivi. Walakini maseke masait urikere wasake masait urisai God masia. Haleluya. Ukifumba hutaona hayo. Ukifumbua macho utaanza kuona, hii ni kikombe, kikombe inaingia akilini, mlango uko wazi. Kinywa chako kikiwa wazi, Alemese kibra Masai, tere Masai, kiri Masai. Nimemaliza hapo. Haleluya. Nimemaliza kuhubiri wanangu. Nimemaliza kuhubiri. Nimemaliza kuhubiri wanangu. Wanangu, nimemaliza kuhubiri. Fanyeni yote niliyowaambia. Neno langu liwe juu yenu, nanyi mkapate ondoleo la dhambi. Natamani tuonane Sayuni. Msiwe wepesi wa kutenda dhambi. Ikimbieni dhambi inayowazinga kwa wepesi, na mkakae katika nuru yangu, nanyi mtapata msamaha wa dhambi. Maana mimi ni niko ambaye niko. Nimekuja katikati yenu kuleta ukombozi wa wanadamu, nami ndimi mkombozi wenu. Tazameni kwangu kama nyoka wa shaba, nanyi mtapata kuinuliwa na kusamehewa dhambi. Ayaaminie maneno yangu ni mkuu kuliko yeye ambaye anakaa karibu yangu na hayatendi maneno yangu. Hebu sikilizeni nanyi mtapata kusamehewa. Sikilizeni nanyi mtapata kukombolewa. Msije mkatenda uovu, msije mkatenda dhambi, mtapata msamaha wa dhambi. Upanga huu ukachane moyo wako, ukasikia uchungu kwa ndani na ukaungame na kujua Mungu yupo. Amani yangu iwe juu yenu nyote, mkapate amani, wenye magonjwa mkapone, viziwi mkapone, na kila mtu akapate rehema zake. Maana nawafumbua wote waliofungwa, waliofungwa maarifa, waliofungwa chochote. Mimi nawaamuru mkafumbuke, mimi nawafumbua, muwe hai, muwe hai, mkahuishwe, wagonjwa mkapone, muwe hai. Amani yangu iwe kwenu, amani yangu iwe kwenu.